Ni program ambayo imefadhiliwa na shirika la Kiswizi linaitwa Foundation Botnar na wanashirikiana na Tanga Jiji, lakini program nzima inasimamiwa na kampuni ya Innovex kwenye fund management na issue za secretariat. Na Tanga Yetu tuna maeneo matano ya kipaumbele. Tuna eneo la afya na ustawi, health and well-being, ambapo tuna miradi kadhaa kwenye upande wa issue za mental health, afya ya uzazi na afya ya akili, lakini tuna miradi pia kwenye maeneo ya kusaidia vijana wa jiji la Tanga kwenye issue za madawa ya kulevya, matumizi ya dawa ya kulevya. Lakini tuna eneo lingine la kipaumbele kwenye elimu, education enhancement, ambapo pia tuna miradi kadhaa ya kutoa mafunzo ya lishe, mambo ya ECD, early childhood development, na tuna mradi pia wa teaching at the right level, kuwasaidia wale wanafunzi wa primary ambao unakuta wamefika mpaka darasa la saba hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo kuna program pia maalum ya kuwasaidia watoto kama hao. Lakini ukiachana na eneo la education, tuna economic empowerment ambapo tuna miradi pia kadhaa kwenye upande wa uvuvi, kuwasaidia kwenye ishu ya mwani, kilimo cha mwani, lakini kilimo cha kaa. Na kwenye mwani sasa hivi sio kulima tu, lakini wameenda kwenye value addition, kuongeza ile thamani ya mwani, kutengeneza products mbalimbali kutokana na mwani. Lakini kama nilivyosema hiyo ya kaa, kwa hiyo tuna mradi kama huo wa uvuvi. Lakini ukiachana na uvuvi, kwenye sekta ya economic empowerment tuna mradi mwingine wa kidigitali ambao unasaidia vijana wa jiji la Tanga, wale wenye wanaopenda ishu za mitandaoni, namna gani wanaweza kutumia mitandao kama ni source ya kuwasaidia kupata kazi. Kuna ishu za content creation, digital marketing, kwao wanapewa mafunzo kama hayo na kusaidia kuwaunganisha na opportunities za kidigitali. Lakini pia ukiachana na hapo, tuna mradi wa kuku kwenye upande wa economic ambapo vijana wanapewa mtaji wa vifaranga, wana wale ambao wana interest na ufugaji wa kuku. So ukiachana na upande wa economic empowerment, kuna eneo lingine la environmental sustainability ambao tuna mradi unaitwa Kijana na Mazingira. Wenyewe umejikita katika ku recycling ya taka. Kuna hizi tunaita taka banks. Ukipita maeneo mbalimbali hapa nahisi unaweza ukajionea. Kuna moja iko hapa Madaraka pembeni ya zile benki, utaona kuna kijengo fulani pale ya ingine huku Mwanzange.
Karibu na karibu na mana benki pale, jengo la Gula.
Kwa hiyo ukipita hii sehemu utakuwa hizi tunaziita taka banks, ambapo hao wanaokota machupa wanakuwa wanaenda pale, wanaweza wakawa wanauza yale machupa yao pale na wakapata hela au vitu vingine. Kwa hiyo ni recycling hiyo kwenye issue ya mazingira.
Endelea, endelea.
Yeah, so tuna miradi mingi so far. Sasa hivi tuna miradi kama 14 ambayo inaendelea chini ya program ya Tanga Yetu. Kwenye upande pia wa teknolojia na innovation tuna mradi ambao pia unakwenda kuanza hivi karibuni kuwasaidia vijana kwenye issue za digital fabrication. Kwa hiyo tuna miradi hiyo 14 ambayo inaendelea chini ya Tanga Yetu katika hayo maeneo matano ya vipaumbele. Kwa hiyo ukisikia Tanga Yetu kwa ufupi ndo hiyo tunafanya katika maeneo tofauti tofauti, ili lengo kubwa ni kuwasaidia vijana, kuwapa fursa na waweze kuwa na uwezo wa kuweza kujitengenezea kipato na kusustain maisha yao. Asanteni.
Hadija ametuambia hapa kwamba kwa mfano kwa Tanzania sisi tumetarget mtoto na yani boti na wao wametarget kwa mtoto na nani? Vijana. Sisi tumeelewa na sio? Kwa hiyo sasa Tanga Yetu, kwa nini tukaunda Tanga Yetu? Hii tulibuni, tuliiga Kenya, wana kitu kinaitwa Mombasa Yetu pia, ili kuweza kumonitor miradi yote ambayo inaoperate hapa jiji la Tanga, lakini wana benefit hela kutoka huku. Lazima kuwe na mwavuli ambao una oversee, ndio maana ya Tanga Yetu, kuweza kujua, je, mfano maafisa wa serikali wenye vitengo vyao husika ambao huu mradi unaenda kutekelezwa, je, wanafahamu, wanashirikishwa na kuna uhalisia? Na ndio maana kwenye hizi project zinazoendelea sasa hivi kuna mradi wa Swahili Digital. Ile Swahili Digital ni mambo sana ya kidigitali, na ndio maana tunamwona afisa TEHAMA pale.
Kuna mradi wa uvuvi, na ndio maana kwenye mafunzo kama haya unamuona afisa uvuvi yuko wapi? Gladi yule pale. Hata kwenye vile vikao vya uanzishaji wa miradi kila kitu, hawa hatuwezi kuwakosa, na baadhi ya maafisa wengine unaona kwamba wanashirikishwa kama hivyo, afisa biashara, maafisa ustawi wa jamii na wengine wengi wanakuwa hivyo. Innovex anakuwa ni kampuni. Ukisikia call for proposal, interview kwa wale walioomba zile proposal, kama Restless alikaangwa na huyu CV, yale madude yote, maandiko yote, write up zote Innovex. Hawa na ofisi Dar es Salaam karibu na Kinondoni makaburini. Hawa ndo walikuwa na wakaanga wote. Kila mradi unaona unatekelezwa, hawa kina Gift of Hope, hawa kina Toyota, kina Bwire, maandiko yao yaliletwa huku. Ukisikia tangazo la call for proposal ya miradi ya BOTNA, anayetoa ni huyu Innovex. Kwa Hadija akisimama hapa anaisemea Innovex, lakini anaisemea Tanga yetu. Sasa tukija hapa ndo tunamkuta Tanga City Council ndo beneficiaries. Lakini kama ni Dar es Salaam labda Kinondoni, ina maana kwamba kama Kinondoni wanahusika, wana benefit na mradi kutoka BOTNA, utawakuta wao wanakaa hapa. Alafu hapa chini ndo Government of Tanzania. Na ndio maana kwenye sheria na taratibu zao za barua na billboard na nini, utaona lazima kuwe na Tanga Yetu, BOTNA, Innovex, shirika linalotekeleza mradi kama ni IMED, Gift of Hope, sio Restless, lakini kule mwisho utaona nembo ya bibi na bwana ambayo ni Government of Tanzania. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa BOTNA kwa Tanga wana mwaka wangapi, Hadija? Toka 2019 mpaka leo tupo. Sasa hii miradi inayotekelezwa sasa hivi hapa ni fandi ambayo iliachiliwa mwaka jana. Na kingine ambacho maafisa tunatakiwa tufahamu na tunaulizwa sana hata kwenye vikao, hizi fandi zinapotolewa tunatakiwa sisi ndio hizi proposal tuziombe. Unaweza ukaomba kama department au ukaomba kama mtu binafsi kama wewe. Na ndio maana aliyetunyanyua kidedea kwa jiji la Tanga kwa sasa hivi ni Lucy, afisa michezo. Yeye aliomba mchezo na ni project yake aliita Mchezo Plus kwa ajili ya upgrade makocha na baadhi ya viwanja vile vya michezo na vitu vingine. Nafikiri alipata zaidi ya milioni 300 kuelekea 500. Kwa hiyo unaweza mkaomba kama department, kama mtu, au kama una NGO yako, au kama una kampuni kama ilivyo HD. HD kampuni lina mradi wa GOYN, wale GOYN wale na wenyewe pia wali benefit kwa hivi. Kwa hiyo wanatuinsist sana sisi ambao ni wakazi wa Tanga, sisi ambao ndo beneficiaries, ile fund tuiombe. Kwa hiyo unapoona Restless wamekuja, Restless headquarters ziko wapi? Iringa wapi? Lakini proposal waliwania. Wakina Dr. Isaac Maro wana mradi wao unaitwa Salama nini yule Kijana Togora, wao wali benefit. Dr. Isaac ni wa Dar es Salaam, lakini aliwania akapata. Wale wakina IMED au wakina UHTC wana mradi ule wa watoto, watu wa Kirare na baadhi ya maeneo mengi mtaona vile vituo vya vilivyokuwa Keepers Room wamevia upgrade, wanatumia wale HTC, mradi wa watoto. Kwa hiyo hizi proposals zinavyokuwa zinatoka na kila baada ya muda fulani wanaachia, kwa sababu wazungu wanapoachia hela zile, hawa Innovex wanakuwa wamezi grade kwamba baada ya muda fulani tuachie fund kiasi fulani wawanie, afu baadaye mnakaangwa kwenye interview hapa kwenye kupresent huku, mzigo ukija ndo kama hivyo wanatekeleza.